Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, bwana, mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 12 mwezi Januari mwaka 2025 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania dhidi ya Bravos Maquis ya pale nchini Angola, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania, lakini kwa pale nchini Angola ni saa 11 jioni. Sasa kuelekea katika mchezo huu, tunaona ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba wanahitaji kupata angalau sare ama ushindi ili kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, kwa sababu historia inaonyesha Simba kwa upande mwingine mpaka sasa kunako msimamo wa kundi A wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo yao minne. Simba wameshinda michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo Simba ana alama 9, lakini Simba anakwenda kukutana na Bravos ambao wao wamecheza michezo minne wakiwa na alama 6 kwa sababu wameshinda mechi mbili na kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na Bravos ambao nao bado pia wana matumaini ya kuweza kwenda robo finali. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya FC Bravos de Maquis, tunashuhudia kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo alfajiri kiliweza kuanza safari kutokea katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuelekea katika nchi ya Angola, na hatimaye ilipohitimu majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki, lakini kwa pale nchini Angola ni saa 8 mchana. Basi kwa upande mwingine kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kuwasili katika ardhi ya Angola, tena wameshukia katika mji mkuu wa Angola ambao kwa upande mwingine ni Luanda. Na Simba Sports Club mara baada ya kikosi hicho kuwasili, tunaona kwa upande mwingine walitarajia kupata mapokezi kutoka kwa wenyeji wao ambao ni kikosi cha timu ya soka ya Bravos, lakini Bravos hawakuweza kupeleka basi kwa ajili ya kuipokea klabu ya soka Simba. Na unavyoambiwa Simba Sports Club wameweza kukaa airport wakikaguliwa kwa muda mrefu. Hii ni miongoni mwa figisu figisu ambazo Simba Sports Club wamezikutana nazo pale katika mji wa Luanda katika nchi ya Angola. Lakini fahamu kupitia kocha mkuu wa timu ya soka ya Bravos ameweza kufunguka maneno mazito siku ya leo kuhusiana na mchezo huu, ambapo kocha wa Bravos anafahamika kwa jina Suarez amesema hivi: nafikiria utakuwa mchezo mzuri wenye kuleta taswira ya nani ataenda hatua inayofuatia. Au ni mchezaji mzuri aliyeleta mabadiliko kwa muda mchache, ila sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu, ila ni mchezaji anayepaswa kuchungwa kutokana na uhatari wake. Huyo ni kocha Suarez wa kikosi cha timu ya soka Bravos akifunguka kwamba kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba, mchezaji wa kuchungwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Charles ambaye ameleta mabadiliko katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona Simba mara baada ya kuwasili, tunaona tayari wao wenyewe kama FC Bravos wameanza kuifanyia Simba figisu za hapa na pale ili waweze kuwatoa mchezoni. Lakini kumbuka Simba wameasili salama katika mji wa Luanda pale nchini Angola kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wake wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya FC Bravos. Na ikumbuke kwa upande mwingine kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kimewasili pale nchini Angola ni kikosi chenye jumla ya wachezaji 22, ambapo wachezaji hao ni magolikipa watatu Musa Kamara, Hussein Abeli, Ali Salim. Eneo la mabeki kuna Chamou Karaboue, Shemalone Fondo, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Kelvin Kijili. Lakini eneo la viungo washambuliaji na viungo wakabaji kuna Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, Agustino Kejefa, Kibu Dennis Prosper, Debora Fernandes, Ladack Chasambi, Awesu Ali Awesu, Jean Charles Ahoua, Edwin Balua. Lakini strikers Simba wameondoka na Leonard Ateba na Valentino Mashaka Mashaka. Hiko ndicho kikosi cha mnyama Simba ambacho kimewasili siku ya leo katika nchi ya Angola kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya FC Bravos.